Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea taarifa mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Mwali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali ya Jamhuri ya Korea imekubali kujenga chuo cha teknolojia habari na mawasiliano nchini Tanzania.
Korea imekubali kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye ujenzi wa chuo cha sayansi na teknolojia TEHAMA ambacho kitajumuisha vijana wengi wanaojishughulisha na masuala ya TEHAMA na wale wote wenye nia ya kusoma TEHAMA ili kuifanya nchi yetu kupata fursa ya vijana wetu kuendeleza ubunifu wao, kuonyesha namna ambavyo wanaweza kuunda vifaa mbalimbali, na hili kwa Tanzania itakuwa ya manufaa makubwa kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania ni vijana kati ya umri wa vijana walioenda shule na waliomaliza shule kati ya umri wa miaka 15 na 40. Hawa ni wengi sana. Kwa hiyo mpango wa rais wetu wa kuwapa shughuli ya kufanya, kujifunza, kuingia kwenye teknolojia ni mpango ambao sasa unaungwa mkono na serikali yetu na serikali ya Korea kwa kujenga chuo hicho ambacho serikali yetu imeamua kujenga eneo la Nala pale mkoani Dodoma, jiji la Dodoma, ambako tukishakamilisha basi vijana wa Tanzania watapata fursa.
Tani 20,000 za korosho ghafi zimepelekwa kwenye minada ya awamu ya pili katika msimu huu wa mauzo 2022-2023 kuanzia hii leo hadi Novemba 3 na kuhusisha mikoa mbalimbali inayolima zao la korosho. Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura amemwapisha kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Susan Salome Kaganda kuwa kamishna msaidizi wa polisi na kamishna wa kamisheni ya utawala na menejimenti ya rasilimali watu baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kumpandisha cheo.
Kuhakikisha unasimamia kikamilifu muundo wa Jeshi la Polisi na hivyo basi kuhakikisha kazi zinafanyika kwa kuzingatia mipango kazi na mifumo ya mawasiliano ya kiutawala. Lakini la mwisho, sio kwa umuhimu, ni kuhakikisha kikamilifu kabisa misingi ya Jeshi la Polisi ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Isimamie hii ili kuweza kutufikisha kwenye malengo tarajiwa tuliyojiwekea. Nafasi yako hii ikawe mfano kwa askari, maafisa, wakaguzi wote wa kike, kwamba nyie nafasi yenu ni sawa nafasi ya afisa mkaguzi na askari mwingine yeyote ndani ya Jeshi la Polisi.
Na huko nchini Nigeria, ubalozi wa Marekani mjini Abuja nchini Nigeria umetoa tahadhari kwa raia wake wanaoishi katika mji huo kuondoka mara moja kufuatia taarifa ya kuwepo kwa mashambulizi ya kigaidi katika mji huo. Na katika habari za michezo na burudani, hapo kesho nchi zipatazo 47 zitakusanyika hapa nchini kushiriki mashindano ya kimataifa ya urembo na utanashati kwa watu wenye ulemavu wa kusikia. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.